Yangu haiwaki strong, nikishalewaga liwalo na liwe situmiza.
View wa Harmonize wamezidi kushuka sana pale katika platform ya YouTube, ngoma yake ikiwa ni video kabisa ya MANG'DAKIWE Remix, ngoma ambayo inazidi kufanya poa sana katika platform tofauti tofauti. Lakini jambo la kushangaza ni baada ya view wa Harmonize kushuka. Ukiangalia ngoma mpaka sasa hivi iko trending namba 4 kwa mziki na ina view 447,000 ikiwa ndani ya masaa 17. Like 22,000 na komenti 5,900 hivi. Sasa hilo ni jambo la kushangaza sana, ikiwa na karibia masaa 24 ngoma hiyo hata kufikia nusu milioni hakuweza kufika. Tumewezea Harmonize kuweza kuvunja rekodi nyingi ambazo ameweza kuzivunja. Kama unakumbuka ngoma yake ya Attitude, ndani ya dakika 44 aliweza kupata view 100,000. Sasa cha ajabu, ngoma hii ni aina ya mapiano, lakini view wake wamezidi kushuka sana. Sasa nitakupa sababu ambazo zimepelekea ngoma ya Harmonize kuweza kushuka. Nadhani ukinisikiliza kwa makini huenda ukakubali na hizi sababu kama wadau wa mziki wanavyosema. Sababu ya kwanza, hadi sasa ukiangalia katika platform ya YouTube kuna msanii Harmonize ambaye ametoa ngoma yake ya remix, lakini pia kuna wasanii wengine wakubwa ambao wametoa ngoma. Kwa mfano msanii Diamond Platnumz ana ngoma yake ya Iyo ambayo ameshirikisha kina vocalist kutokea huko Nigeria. Sasa jambo la kushangaza kwamba ngoma hiyo mpaka sasa ina trending namba 1, view ikiwa ni milioni 4,300,000, jambo ambalo watu wengi wanafanya kwamba ngoma ya Harmonize waweze kuipotezea na kudeal na ngoma alotoa Diamond Platnumz. Pia kuna msanii mwingine mkubwa ambaye ni Ali Kiba, hadi sasa ana ngoma yake ya Jelous ambayo ngoma inazidi kufanya poa sana ndani na nje ya Tanzania. Ukiangalia ngoma hiyo hadi sasa ina view milioni 5,900,000 ndani ya wiki moja, ikiwa trending namba 2 katika platform ya YouTube. Sasa wanasema hivi, wadau wa mziki wanasema kwamba siku zote mashabiki wa Harmonize ni mashabiki halisi wa Ali Kiba. Yaani Ali Kiba akitoa ngoma basi Harmonize anakosa vibe na view wingi katika kazi zake. Yaani ikiwa Harmonize atatoa ngoma kipindi ambacho Ali Kiba ametoa ngoma, basi ngoma za Harmonize hazitotazamwa kwa wingi sana ukilinganisha kipindi ambacho Harmonize alitoa ngoma yake ya Attitude, ilikuwa na vibe kubwa sana kipindi ambacho Ali Kiba hakuweza kutoa ngoma yoyote. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni sababu ambayo wasanii wakubwa sasa hivi wametoa ngoma. Diamond Platnumz katoa ngoma, Ali Kiba katoa ngoma, Rayvanny katoa ngoma. Kwa hiyo watu wamefocus na ngoma ambazo zimetolewa na wasanii wakubwa ambao kwa kipindi kirefu hawakuweza kutoa ngoma, huku msanii Harmonize akiwa anakosa view. Na sababu nyingine, Harmonize kupitia ukurasa wake official wa Instagram amesema kwamba atakuja kutoa sababu iliyopelekea ngoma hiyo kushuka. Harmonize kupitia ukurasa wake official wa Instagram amesema hivi: "Not even music video is a life thing. Nitakuja kusema baadaye. Linki kwenye bio yangu kwanza. Sio kila muziki video ni maisha. Hapana, nitakuja kusema baadaye. Kwanza linki katika bio yangu." Harmonize ameahidi kwamba atakuja kusema kile ambacho kimesababisha view wake kuweza kushuka. Tunajua kwamba Harmonize amekuwa akivunja rekodi nyingi nyingi sana anapotoa ngoma, lakini kwa ngoma hii imekuwa tofauti kabisa, kwani hadi sasa hakuweza kufikisha view milioni 1 na sio kawaida ya msanii Harmonize. Maneno yamekuwa mingi sana baada ya msanii Harmonize ngoma yake kutofanya poa sana katika platform ya YouTube. Sasa kuna wengine wanasema kwamba Harmonize huwa anapenda kutumia maroboti kuweza kuboost view na ngoma kufanya trending na kuwa na view wengi ndani ya muda mchache. Lakini ukiangalia mpaka sasa hivi ngoma ya msanii Harmonize ni ngoma ambayo view wake kwa wachache sana. Sasa watu wanashangaa ikiwa ngoma za zamani zilikuwa zikifanya poa sana kwa muda mchache, kwa nini ngoma hii ambayo ni Amapiano isifanye vizuri kama ngoma ambazo tumezoea kuzisikia kwa msanii Harmonize? Sasa utata unakuja hapo. Why siku zote ngoma zake zifanye freshi, lakini ngoma hii tu ambayo ameitoa hivi juzi iwe inashuka view? Basi Harmonize huwa ananunua view na view wale huwa sio wake yeye, ni view wa kuweza kuposti. Baba Levo amesema kwamba Harmonize mashabiki ambao anao ni mashabiki wa Alikiba, ni mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia sana Alikiba. Hii ilipelekea kwamba ngoma yake kuweza kushuka view katika platform ya YouTube. Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Harmonize siku zote amekuwa akionewa sana na msanii Diamond Platnumz, akiwa anachezea sana akaunti yake ya YouTube, huku view yake kuendelea kupungua na kutofanya poa kama vile ambavyo watu wanavyozania, jambo ambalo sio kweli. Kama mwenyewe anasema kwamba YouTube akaunti yako ni password zako. Ili mtu aweze kukuibia akaunti, basi mtu huyo lazima awe na password zako ambazo ndiyo siri yako. Lakini kwa kawaida sio rahisi sana mtu kuja kuchukua akaunti yako. Hao ni wadau wa muziki ambao wanasema kwamba view wa Harmonize ni view wa Alikiba. Waona maoni gani kwa kile ambacho wadau wa muziki wanakisema? Kweli view ambao Harmonize anamiliki ni view wa msanii Alikiba. Tunajua kwamba Alikiba ametoa ngoma yake Jelous ambayo anazidi kufanya poa sana katika platform ya YouTube, ngoma ambayo kwa sasa ina view milioni 5,900,000. Ni jambo kubwa sana ambalo watu wengi hawakutegemea kuweza kulifikiria. Sasa wewe una maoni gani kwa kile ambacho watu wanafikiria? Je, ni kweli mashabiki wa Harmonize ni mashabiki wa Alikiba kama wengine ambavyo wanasema, au ni porojo tu za watu kuweza kujipatia tonge mdomoni na maisha yaendelee? Mimi nachokuomba udrop comment yako chini, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ulikuwa na mimi Theone Official. Ili kuendelea kupata updates mbalimbali, like, comment, subscribe. Ukifanya hivyo tutaendelea kuwa